Wewe ukoje? Shoka mbeje kwa unaingia jikoni kupika? Ha? Leo umeingia kupika, kwa hiyo umeona nonga mimi kurudi kuja kupika, umekuja ukaa mwenyewe jikoni au sio? Takuja nibagea ya magongo haya nende nayo kitaa, ubaki ndani ili usije ukaa jikoni kupika. Sijui unanielewa? Hapo ngoja nikwambie kitu. Unataka nionekaneje mimi mtaani kwamba sikutunzi?
Nkwabi, kwa nini unaongea maneno yote haya? Nakuuliza, unahisi ni sawa? Hauzani kama huu ni usiku? Hauhisi kama unaongea kwa sauti kubwa? Nkwabi, mwanadamu anatumia akili nyingi sana kuweka akili yake sawa, ila anaposhindwa yuko radhi kufanya kitu chochote kile ili akili yake iwe sawa.
Hilo ni fumbo, mwanadamu hawezi jua. Hilo ni fumbo, likifumbwa hawezi tatua. Hili ni fumbo, halitowi majibu katu, inafarakanisha watu, hata lala nalo hata amka nalo, ila jibu hawezi jua.
Sasa kaka, kuna mishe kwa imepatikana. Na hiyo rafiki yako Zungu anaweza kuifanya. Usiache basi kumwambia.
Hakuna shida Nkwabi, nitamwambia.
Ukimaliza kula basi uendage ukaoge.
Mbona mimi naoga sana Nkwabi? Shida unazurura sana kiasi kwamba mpaka nguo zangu unachelewa sana kufua.
Sawa, tuachane na hilo. Kuna maneno nayasikia.
Maneno gani?
Kuna kitu unacho halafu mimi unanificha. Ni kitu gani hicho?
Hamna, usijali.
Yaani unanificha hadi mimi mdogo wako kweli? Ha?
Nkwabi.
Karibu Zungu.
Nimefikia penyewe.
Karibu.
Umechelewa chelewa hapa.
Unajua mwanangu Nkwabi tena fika mpaka mfusiane.
Naona kimbiza mjomba.
Oyache.
Sasa huyo mpaka sasa hivi.
Mzee Kikobo, Hivi ndio muda tuliokubaliana kweli? We mzee, nakuuliza, huu ndio muda tuliokubaliana? Yaani muda umeniweka muda mrefu, nimeweka nakusubiri hapa mimi kama vile sio nini. Napiga picha mimi hapa au?
Ngolo. Sitwi mzee, naitwa Profesa Kikobo. Alafu kuna wenzako kama wewe wenye haraka haraka kama wewe walifeli kulingana na haraka zao. Hivi ningewahi ningekusaidia nini wewe? Tulia nikupe madini.
Sikia. Acha hizo ngonjera ngonjera zako, sawa? Nishazisikia sana. Hela yangu iko wapi? Hela yangu iko wapi?
Hapo sasa. Ngolo, tatizo lako na haraka sana. Inaonekana hata ulipomaliza shule matokeo yako yaletwa nyumbani na wenzio. Haya, unaniomba hela. Huo mzigo uko wapi? Eh?
Kobo, kazi imekuwa ngumu sana. Yaani kwanza mimi hapa nimepitia changamoto nyingi sana kushinda hata kupata ule mzigo. Alafu kuna swali nataka nikuulize.
Ngolo, swali gani hilo?
Kikobo, kazi ulionipa imekuwa na mzunguko mkubwa sana kiasi kwamba natumia akili nyingi sana, nguvu nyingi sana. Yaani huo mzigo una thamani kiasi gani?
Ngolo, nimekupa kazi, nifanyie kazi, haupaswi kujaji. Kichwa changu kinatafakari na kujibu nini juu ya swali uliloniuliza. Fanya kazi, acha pupa na tamaa, utafanikiwa.
Sawa, nimekuelewa. Kazi yako nitaifanya.
Hilo ni fumbo, mwanadamu hawezi jua. Hilo ni fumbo, likifumbwa hawezi tatua. Hili ni fumbo, halitowi majibu katu, inafarakanisha watu. Hata lala nalo, hata amka nalo, ila jibu hawezi jua. Ni fumbo, fumbo mwelevu anang'amua. Hilo ni fumbo, fumbo mwelevu anang'amua. Hilo ni fumbo, halitowi majibu katu, inafarakanisha watu.
Vijana karibuni.
Mwenyekiti.
Marahaba.
Mzee, shikamoo.
Marahaba. Jambo.
Mzee, sisi tumekuja hapa kama vijana nguvu kazi ya taifa hili. Na tumesikia.
Kuna fursa zimetoka, yani mikopo kwa ajili ya vijana. Sasa kama unavyoona hali ya ndugu yangu hapo, nataka tupate hizo hela akafanyia matibabu hospitali ili hali yake ikae sawa.
Ni sawa vijana, kuja vizuri sana, lakini hizi hela zinakopeshwa kwa mfanyabiashara, sio kwenda hospitali. Kwa hiyo mfanye mkatengeneze kikundi cha wafanyabiashara, hiyo hela iko tayari kutoka, inaweza ikatoka ikawasaidia. Ila hizi hela zimekuja kwa wajasiriamali. Hela zikija za fursa za aina kama mlivyoomba, basi tawatangazia.
Sawa mzee, tumekuelewa, lakini ungetusaidia tu kwanza, hayo mengine hayo tutakuja siku nyingine.
Nyewe vijana kumbe sio waelewa. Tokeni hapa.
Hivi ni ishara gani? Yaani nilale nyumbani alafu niamke niko makaburini? Kakangu atakuwa na hali gani huko? Ngoja niwahi.
Hilo ni fumbo, mwanadamu hawezi jua. Hilo ni fumbo, likifumbwa hawezi tatua. Hili ni fumbo, alitoe majibu katu, inafarakanisha watu. Hata lala nalo, hata amka nalo, ila jibu hawezi jua. Ni fumbo, fumbo mwelevu anang'amua. Hilo ni fumbo.
Fumbo likifumbwa huwezi tatua, ni fumbo halitowi majibu katu.
Sandube, naomba basi unisamehe kwa kilichotokea. Mimi ni binadamu na mapungufu pia. Alafu unajua ni mzuri sana. Sema ni vile tu hujapata mwanamke wa kukutunza. Naomba unielewe basi. Mimi nakupenda. Masandubi, hebu naomba unipatie kitu kilichokuwa nacho. Mimi nitakupenda, nitakujali, nitakupatia chochote kile utakachohitaji kutoka kwangu. Naomba unikubalie basi ombi langu. Naomba unielewe basi. Mimi nakupenda. Mbona chambua mboga dada yako ameenda wapi? Sawa. Naomba unisamehe basi. Sawa. Najua nimekuudhi. Naomba unisamehe. Alafu si unipatie tu kile kitu nilichokuambia.
Ha? Wewe tena. Nimeshakwambiaje kuja kwetu?
Hebu huko wewe. Hebu acha kuingilia mapenzi yangu mimi na kakaako.
Mapenzi? Mapenzi gani? Hivi una akili timamu kweli wewe? Huyu ni mtu wa kuingia kwenye mahusiano unavyomuona? Eh? Alafu unasema mapenzi.
Ah, lakini dada.
Hakuna cha lakini, kelele. Wewe unaona upo sawa hivyo? Mtu mwenyewe umeshajishia wewe hapo. Alafu hata kuingia kwenye mahusiano, una akili wewe? Aya, toka. Nimesema utoke.
Masandubi, fanyie kazi yote waliyokuambia.
Hilo ni fumbo, mwanadamu hawezi jua. Hilo ni fumbo, likifumbwa huwezi tatua. Ni fumbo, halitowi majibu katu, linafarakanisha watu. Hata lala nalo, hata amka nalo, ila jibu hawezi jua. Ni fumbo, fumbo mwelevu anang'amua. Hilo ni fumbo, fumbo mwelevu anang'amua. Hilo ni fumbo.